We.
Hey, daktari ni hizi vitu.
Ndio hiyo damu lazima itoke na ataumwa na tumbo nimesema.
Na bado anaumwa.
Daktari nisaidie.
Nimesha kusaidia ndio maana unaona hiyo damu inamwagika.
Na ni nyingi.
Daktari.
Mm.
Daktari. Hey.
Lazima imwagike yote iishe.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Mtoto yangu. Nifanye nini mtoto yangu?
Sasa hivi hata ukiendelea na kulia bado ni kazi ya bure.
Nifanye nini?
Jua already hayo mambo yameshafanyika na haiwezi kuwa ati haikufanyika. Watoto wako wameshachimbiwa chini na hakuna venye wanaweza kufuka. So hata ukishinda ukilia ni kazi ya bure tu. Cha muhimu ni tuweze kumove on na tujue venye nitakusaidia. Na uachane na huyo msichana wako mwenye unamlilia msichana wangu na yeye ndiye amemaliza familia yako. Juu mimi simuhurumii. Uniombe msamaha, usiniombe msamaha, mimi sina haja na wewe. Jambo yenye umefanyia mama yako ni jambo yenye imenikasirisha sana mimi kama mzazi, na hiyo sifurahii. Umeangamiza familia yenu yote. Baki hapo na kuumwa kwako, mimi sitakusaidia na sitakutoa katika hiyo hali. Na pia kwa bwanako, juu alikuwa anajua haya mambo yote na yeye ndiye amesababisha haya mambo yafanyike yote. Sasa hivi nakupa adhabu.
Sasa kwa nini na ulinitengeneza ng'ombe tayari?
Nilisha kutengeneza ng'ombe juu ulikuwa hutaki kufuata masharti yangu au kutaka kuongea kukiri, na sasa hivi juu already nimeshaona kila kitu chenye mmefanyikia, na pia bibi yako ameconfess wenye mmefanyia huyu mama, siwezi nikakuacha hivyo. Kwa sasa hivi nakupea adhabu, utakuwa kipofu, ukuwe kiziwi, hautaweza kuongea ama kutembea na hautaona.
Lakini si tulitubu ukanitengeneza kama ng'ombe na ukamaliza maneno yako na mtoto ukapewa.
Maneno yako haijaisha.
Wewe hujamaliziwa.
Hebu imagine huyu mama hayo mateso yenye mmemsukumia yote.
Sisi tumefanyia huyu mama. Daktari umpe bado anaongea na wewe hapa aje.
Imagine hayo mambo yenye umesukumia huyu mama yote.
Wewe ni mtu mbaya.
Sasa hivi pia wewe utakaa hapa na bibi yako kwa hiki kitanda. Mtaumwa nyinyi wote na sitawasaidia. Sasa hivi anzeni kutafuta usaidizi kwa huyo mganga wenu akuje kuwasaidia.
Upige bramu inakuja.
Tafadhali daktari.
Juu mimi sitawasaidia na kuhakikishia kwamba unaenda kukua kipofu, ukuwe kiziwi na utakuwa kiwete, utakaa kwa hii kitanda mpaka utafute usaidizi kutoka kwa huyo mganga wako akusaidia.
Jamani, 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 jamani daktari, jamani,
Asikusaidie, sitaki kujua.
Lakini
jamani,
Sikusaidii,
tusaidie basi, kama umeamua kusaidia, si utusaidie sababu
jamani, jamani, usitufanye hivyo, usitupe adhabu,
siwasaidii,
tumetubu.
usitupe hii adhabu
siwasaidii.
Hakuna usaidizi hapo.
tafadhali.
Mimi huwasisaidia ati mtu juu amesema nimsaidie.
Jamani, mume wangu, tafadhali mume wangu, omba msamaha, omba msamaha jamani, omba msamaha jamani, ili tupate
Nafanyanga kazi kulingana na mwelekezo wangu.
Hiyo namna gani? Mbona sisi
usaidizi. Oh, oh,
Na sasa hivi pokea hayo magonjwa katika mwili wako.
oh, oh, oh. Tafadhali, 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 tafadhali usituadhibu. Tafadhali, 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 tafadhali,
Sikusaidii na kwa lolote, sikusaidii kwa lolote,
Hiyo ni maumivu sasa.
tafadhali, kwa na roho ya utu,
Hiyo ni maumivu.
sikusaidii kwa lolote,
tafadhali nakuomba usitese mume wangu, usipe mume wangu adhibu.
sikusaidii.
Tafadhali, tafadhali, nimeomba, nimeomba msamaha, nimeomba msamaha.
Mateso yenye mmesukumia mama yenu nyinyi, pitieni hayo. Sikusaidii, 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 sikusaidii.
Tafadhali, tafadhali nakuomba, tafadhali nakusihi, tafadhali nakusihi, tafadhali, tafadhali nakuomba, tafadhali, tafadhali, tafadhali nisamehe, tafadhali nimeomba
Usinishike, usinishike kama hutaki adhabu zangu. Hebu nipite, usinishike. Nimesema usinishike,
Achana na daktari yetu.
msamaha, nimeomba msamaha,
nimesema usinishike,
Huyu ni mama mchawi sana.
nimeomba msamaha, nimeomba
nimesema usinishike.
Achana
msamaha,
Hebu hivi nipite
na daktari yetu.
nimeomba msamaha.
ndio nikupe, niombe msamaha ukiwa pale.
Hapana, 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 hapana.
Ukinikaribia si ati ndio nakupea msamaha. Niombe msamaha ukiwa pale.
Tafadhali, tafadhali naomba msamaha, tafadhali naomba
Hebu
Achana na
msamaha
usinishike,
daktari yetu.
kwa niaba ya mume wangu, kwa niaba ya mume
usinishike,
Achana na daktari.
wangu.
Huyu ni mama
usinishike.
Tafadhali,
mchawi.
Simama pale, enda pale uniombe msamaha pale.
tafadhali, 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 tafadhali.
Enda mbali, enda mbali na daktari.
Oh, oh, oh.
Ni mimi ndio, mimi
Ongea na daktari ukiwa mbali.
Tafadhali naomba msamaha.
hujanikosea. Mimi unaniomba msamaha wa nini na hujanikosea?
Nimeomba msamaha tafadhali.
Mama yenu ndiye mmemkosea. Unafaa kuwa unaomba mama yako msamaha, si mimi.
Oh, tafadhali mama, tafadhali mama, ongea jambo jameni, ongea jambo, ongea jambo, ongea jambo jameni,
Mimi nimekuacha hivyo kwa ajili ya machozi ya mama yako.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali mume wangu, tafadhali mume wangu, daktari, tafadhali, tafadhali naomba
Mtoto yangu. Mtoto yangu nimekusamea. Mtoto yangu.
Mimi haujanikosea, umekosea
msamaha, tafadhali.
Ongea na mama, ongea na mama,
mama yenu.
Oh, mama
ongea na mama.
Mtoto yangu.
tafadhali, mama tafadhali, mwambie, mwambie nisamehe, mwambie nisamehe, mwambie nisamehe, mwambie nisamehe.
Mimi sikujua kama hii mambo yote unajua. Sikujua mtoto yangu.
Daktari tafadhali naomba.
Sikujua mtoto yangu.
Oh,
Sasa hivi mimi hata sitaki tuzidi na kuharibu muda.
Mtoto yangu sikujua. Sikujua, na kumbe ulijua.
Chenye nataka kufanya saa hii, nataka kusaidia Mo nimtoe katika ile shida yenye ulikuwa nayo.
oh, tafadhali,
So Mo, mimi nataka nikusaidie sasa hivi.
Saidie daktari.
Nikufungulishe kizazi chako, nitoe hicho kitu chenye ulikuwa umebebeshwa, na niendapo kukitoa kitatoka kama damu, juu pia utaumwa na tumbo kwa dakika 3, ndiposa hiyo damu itamwagika na itakuwa ni damu mzito yenye itatoka toka kama manyama. Juu kumbuka kwamba kuna kiumbe chenye umebebeshwa kwa tumbo yako, ndicho naenda kukitoa. So kitatoka kama manyama manyama hivi, na juu huku si nyumbani kwenu, pengine hauna nguo ya kubadilisha, juu hiyo damu itakuchafua, lakini utatafuta kitu ujifunge, ndiposa after nimesha kutoa hiyo damu ikishamwagika utaingia bathroom uweze kuoga. Utaomba hata kama ni mama yako leso, juu unajua mama kama huyo hawezi akaacha leso. Ujifunge ndiposa niweze kukusaidia, juu afadhali nikwambie kwa mapema kwamba kuna damu itakayomwagika kutoka sehemu zako za siri, na juu itakuchafua, tafuta leso ujifunge, juu mama yako najua hawezi akakosa leso,
Sawa daktari.
ndiposa nikusaidie.
Sasa daktari, sisi tunaweza toka nje ama
Sisi tunaenda kusaidia Mo. Kazi ya hawa mimi nimeshamalizana nayo.
tafadhali daktari,
Mimi sikusaidii. Mimi hujanikosea, umekosea mama yako. Omba msamaha kwa mama yako. Mama yako akikusamehea utanitafuta.
tafadhali mwambie, mwambie nisamehe, tafadhali mwambie, mwambie tafadhali.
si
Daktari saidia.
Oh.
ulazimishe mama yako.
Unambeg.
Mama naomba msamaha, msamaha, daktari nisaidie.
Daktari. Daktari saidia mtoto yangu.
Simsaidii.
Daktari saidia mtoto yangu.
Oh, oh,
Simsaidii.
Daktari saidia mtoto yangu.
Wacha wakae katika hiyo hali na bwana yake.
oh, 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 oh.
Wacha wateseke kidogo mama. Wewe uone venye umeteseka.
Daktari jameni,
Sisi
Uone venye umeteseka.
jameni,
Uzazi,
wacha tuende tukasaidie Mo
usituache katika hii hali jameni,
uzazi hufunika
kwa saa hii.
usituache katika hii hali.
Tunarudi, mkae tu hapo,
hufunika mingi.
Oh, oh,
tunarudi. Tunarudi.
Uzazi hufunika mingi daktari.
oh.
Kazi yenu mimi nimekamilisha.
Daktari tafadhali, jameni, jameni.
Uzazi hufunika mingi. Daktari saidia.
Tunarudi.
Siwasaidii mimi.
Nyinyi mkae tu hapo.
Omba msamaha kwa mama yako. Mama yako akikusamehea nitakuja.
Nyinyi mkae tu hapo na huyo bwanako mchawi. Maneno yenu hapana.
Juu sasa hivi tunafai tusaidie Mo, at least nimfungulishe kizazi chake. Ndiposa nimfungulishe. Si niliwaambia kwamba kuna kitu chenye amebebeshwa after venye alikuwa anafanya mapenzi na baba yenu. Kuna kitu yenye amebebeshwa na ni kitu yenye si ni kiumbe ya kawaida. Hiyo ni kiumbe yenye alibebeshwa kupitia kwa yale maagizo ya waganga. Na hiyo ndio nafaa niitoe juu nimeona kwamba nilionyeshwa katika kioo changu kwamba nisipoitoa kwa haraka inaenda inaweza ikammaliza. Juu inaendelea bado na kumudhuru kwa mwili wake. Na ndio maana nataka nimtoe sasa hivi na nitamtolea hapa nje. Na sababu zangu za kumtolea hapa nje ni kwa sababu hayo mambo yote kama si huyu rafiki ya baba yenu hayangefanyika. Ndio maana nitamtolea hapa, ndio mambo zao za malaana zao zibaki tu kwa compound yao.
Amen.
Sitaenda kumtolea kwenu, nitamtolea hapa hapa. Na ndio maana nimemwambia aweze kutafuta leso ajifunge, juu kuna damu yenye itamwagika kutoka sehemu zake za siri.
Amen.
After nimeshamfungulisha ataoga, arudishe manguo zake na abaki kukua sawa.
Amen, daktari.
Juu nafai nimtoe saa hii, sifai nipitishe leo kulingana na vile Roho alinielekeza.
Amen. Amen.
Juu niliwaambia kwamba kazi yangu nafanyanga kulingana na mwelekezo wa Roho, na alinielekeza kwamba nimtoe hiyo kitu leo hii, isipite leo.
Amen.
Sasa ndio maana nimeonelea wacha nimtoe sasa hivi, au wacha wakae na maadhabu zao, wakuwe hivyo kipofu, wakuwe kiziwi, wakuwe kiwete. At least pia wao wasikie huu uchungu na ambao watu wengine wamesafa kupitia kwao. Juu hao si watu hata wa kuhurumiwa. So saa hii niweze kufungulisha Mo. At least umepata. Kabla tuende nje nikutoe, kuja na chumvi na maji kwenye glass na kijiko.
Ndiposa ukuje nikufungulishie hapa nje. Nimeamua kukufungulishia hapa kwa hii compound yao. Malaana zao zinabaki hapa.
Amen, daktari.
Kila kitu chote chenye walikuwa wamefunga, juu kama si huyu rafiki ya baba yenu, mambo hayangekuwa hivi. Yeye ndiye aliadvise baba yenu pia vibaya.
Amen, daktari.
Although baba yenu pia mimi nimempunish kwa ajili ya kuwa yeye ni mtu mzima na alikuwa na 5 common senses. Na alijua hayo mambo kwamba yatafanyika na akakuwa nakubali. Na pia hakuamua ati ameachana na mambo ya waganga. Anaendanga huko. Ndio maana nimemweka katika hiyo hali. So saa hii cha muhimu ni nifungulishe Mo kulingana na venye Roho amenielekeza.
Amen, daktari, utakuwa umetusaidia. Si kitu tutasema na tunazidi kusema tumeshukuru Mungu, umeweza kutufunguanisha, umefungua familia mingi, hata kama si yetu peke yake. Kitu tunaweza sema ni asanti. Mungu akubariki na akuelekeze kwa njia yake.
Amina.
Mwa ashakuja na vitu zenye ulimtuma.
Alafu we usisahau na haya maji. Kumbuka venye nilikupea masharti ya haya maji, nilikwambia uyaweke kwenye chupa yako, uoge siku 3, ya mtoto muoshe siku 7. Usisahau, fuata hayo masharti tafadhali, juu hiyo maji ikimwagikia hapo itakugharimu tena kutengeneza maji mengine.
Sitasahau daktari.
Beba hayo maji twende nayo nje, juu nimekwambia kwamba nakutengenezea nje kwa hii compound yao.
Hizo uchafu zao na uchawi baki huku.
Zinabaki kwa compound yao, juu huo ndio mwelekeo ambao nimepewa na Roho.
Huyu Mr. Mark ni mchawi sana.
Na bado hata hajaamua kuachana na mambo kama hayo.
Bado kwa hizo vitu zote, bado akipona atarudi kwa waganga daktari.
Sahii hata anauliza kama anaweza tembea afike kwa huyo mganga.
Hey, sasa ataninimo atakuwa na wapi ama ako tu sawa hapa?
Naweza nikamtengenezea hapa. Wekelee hiyo maji hapa kwenye hii jiwe. Weka vijiko 3 zikiwa nusu nusu za chumvi kwenye hayo maji. Koroga hayo maji ukisema naomba kizazi changu kikafungulike kupitia kwa haya maji mara 7.
Naomba kizazi changu kikafungulike kutoka kwa haya maji. Moja. Naomba kizazi changu kikafungulike kutoka kwa haya maji. Naomba kizazi changu kikafungulike kutoka kwa haya maji. Tatu. Naomba kizazi changu kikafunguliwe kutoka kwa haya maji. Nne. Naomba kizazi changu kikafunguliwe kutoka kwa haya maji. Tano. Naomba kizazi changu kikafunguliwe kutoka kwa haya maji. Sita. Naomba kizazi changu kikafunguliwe kutoka kwa haya maji.
Juu venye nimekuambia ukikunywa hayo maji nitakuelekeza venye utayakunywa, au kunywe tu kwa kawaida. Na after umekunywa hayo maji, tumbo itakuuma kwa dakika 2, na kuna hiyo damu na ambayo itatoka katika sehemu zako za siri, na hiyo damu itakuwa ni ishara ya kwamba at least umefungulishwa, hicho kitu chenye ulikuwa umebebeshwa kitatoka kupitia kwa hiyo damu, na kupitia kwa haya maji. Kama kuna vitu zingine na ambazo umebebeshwa zinaenda kutoka zote, vitu za kutuma na za kujituma zinaenda kutoka zote, na utajisikia pia mwili wako utakuwa mwepesi juu mizigo na ambayo umebebeshwa Mungu anaenda kukupumzisha. So utajisikia mwili wako umekuwa mwepesi. Najua utaumwa, lakini utavumiliana na mimi ume kwa dakika kidogo, alafu furahie maisha yako yote. So hii maji utaikunywa vijiko 3. Ukikunywa kijiko moja useme naomba kufungulishiwa kizazi changu mara moja, au kunywa mara ya pili useme naomba kufungulishiwa kizazi changu mara ya tatu, pia useme hayo maneno. Ukunywe na kijiko, ndio hayo maji mengine nitakuelekeza jinsi utakavyoyatumia.
Naomba kizazi changu kikafunguliwe kutoka kwa haya maji. Naomba kizazi changu kikafunguliwe kutoka kwa haya maji. Naomba kizazi changu kikafunguliwe kutoka kwa haya maji.
Mara tatu, nimesema mara tatu. Hayo maji mengine nitakuelekeza jinsi utakavyoyatumia, lakini kwa saa hii unajua ile hali ambayo unaenda kupitia, naweza nikakushikia haya maji juu hayafai yamwagike, ni maji ya utakaso.
Juu sasa hivi after umekunywa hayo maji unafaa uumwe na tumbo kwa dakika kama 3 ndiposa hiyo damu imwagike. Unaweza ukamshikia hii maji. Juu sasa hivi nikiangalia katika kioo changu naona kwamba maji yameanza kufanya kazi katika mwili wako. Lazima tu huu uchungu utauvumilia juu ni lazima upitie katika hiyo hali ndio ufungulishiwe.
Ujikaze.
Kumaanisha sasa hivi anaumwa
Anaumwa na akiendelea na kuumwa hiyo damu ndio itatoka. Na itatoka damu mzito yenye imeshikamana yenye inakaa ni kama ni manyama manyama.
manyama manyama
Juu ni ile kitu yenye amebebeshwa, ni kiumbe si kiumbe, ni kiumbe lakini kiko katika ile hali ya waganga.
ya waganga.
Sasa ndio lazima kitoke kupitia kwa hayo manyama manyama zenye zitatoka kupitia kwa hiyo damu.
We.
Hey, daktari ni hizi vitu.
Ndio hiyo damu lazima itoke na ataumwa na tumbo nimesema.
Na bado anaumwa.
Daktari nisaidie.
Nimesha kusaidia ndio maana unaona hiyo damu inamwagika.
Na ni nyingi.
Daktari.
Daktari. Hey.
Lazima imwagike yote iishe. Haifai kubaki, lakini mimi ninako na uaminifu kwamba hayo maji ambayo umekunywa yatatoa kila kitu chote.
Hey. Haki daktari na huyu si alikuwa anaua huyu sistangu wake.
Si ati kumuua, walikuwa wamempangia kuna ile miezi ambayo angebeba hicho kiumbe ndiposa kikizaliwa wakifanyie mambo yao. Ndio maana unaona alikuwa amebebeshwa hivyo.
Daktari nisaidie tumbo.
Hey, ona tu venye natoka daktari na nguvu.
Itaisha. Nimesema hiyo tumbo itaisha.
Ona venye namwagika na nguvu daktari. Hey.
Vumilia, vumilia, najua unaumwa
Ni mbaya.
Ni uchungu.
sana.
Anaumwa.
Ni uchungu.
Juu mimi najua ile hali ambayo anapitia na ndio maana nilimwambia kwanza akuwe tayari juu tumbo itamuuma ndiposa hiyo damu imwagike.
Mtu tulia tu, ushapata usaidizi.
At least hata unafai kufurahia venye hicho kitu kimeweza kutoka kwa mwili wako.
Sasa hivi imeuma, ni kwa muda tu.
Juu bado naona hiyo damu haijaisha. Inafaa itoke yote kabisa. Na ikitoka yote mimi nitakwambia imetoka yote.
We, na ilikuwa mingi.
Kwani ilikuwa ya miezi ngapi daktari? Ilikuwa ishafika ngapi?
Ilikuwa ya miezi 5.
Lakini si mimba ya kawaida.
Lakini si mimba ya kawaida, ndio maana haikukuwa imejiform. Juu ni kitu chenye amebebeshwa, sijui kama mnanielewa.
Yeah, tunakuelewa.
Amesukumiwa.
Ni kitu amebebeshwa na ilikuwa ni lazima abebeshwe kupitia kwa waganga.
Kusukumiwa.
Waganga.
Ndio maana anapitia hiyo, na ndio maana unaona ni ya miezi 5 lakini haijajiform. Iko tu damu damu yenye imeshikamana. Juu nikiangalia katika kioo changu hiyo mimba yake ingeanza kujiform hata akiwa na miezi 9, na alikuwa bebeshwa huyo mtoto amzae akiwa na mwaka moja miezi 2. Juu haikukuwa ni kitu ya kawaida.
Yeye anasikia uchungu wake.
Uchungu utaisha. After hiyo damu imeshatoka yote, huu uchungu utaisha kabisa.
Ma tulia, itaisha. Tulia. Tulia, itaisha.
Ndio maana nimemwambia akuwe tayari juu tumbo nilijua itamuuma.
Itamuuma sana.
Si sana, dakika 3, hata saa hii imebaki dakika 1.
Na ikishamuuma hivyo, ikishaisha ni hivyo, itakuwa imeisha kabisa.
Juu mimi na sasa hivi mambo kama hayo hata isumbukana nayo tena.
Daktari, ona tu venye inamwagika. Hivi ndio inafaa imwagike.
Nimesema ikimwagika yote nitawaambia, bado juu haijakamilika. Ndio hiyo inamwagika.
We, hivi.
Sijali, tapona sasa.
Umeshapona mtu wangu.
Ushapona.
Umeshapona.
We, ni mbaya.
Tayari umeshapona.
Daktari amekusaidia.
Hadi nyama nyama.
Hadi nyama nyama kubwa kubwa.
Na hivyo daktari, hizo nyama nyama kubwa kubwa zilikuwa za nini juu yako amejiform?
Ni venye nyinyi hamwezi mkaelewa venye hiyo damu ilikuwa imetumwa kupitia kwa hayo mambo ya waganga.
Sasa haikukuwa imejiform, lakini sasa hizo manyamanyama ni juu ilikuwa inataka kuanza kujiform.
Mm.
Ndio maana unaona ziko manyamanyama.
Oh.
Lakini hii yake venye nimewaambia kwamba si mimba ya kawaida, juu alikuwa ibebe kwa mwaka mmoja na miezi 2.
Mm. Hey!
Mwaka mmoja utatembeaje?
14 months.
Ndio maana unaona sahii ni ya miezi 5 na hata haikukuwa imejiform.
Hey.
No, be strong, be strong.
Kwa hivyo ingekuwa tu hapo na ijiform hata hiyo mwezi ikifika.
Umepona.
Hey, mama hiyo
Ilikuwa kama ni kama si mimi kumsaidia, alikuwa abebe mwaka mmoja na miezi 2 venye nimesema. Juu mwezi wa 9 ndio ilikuwa inaanza kujiform.
mama, tumesaidika, penye tumetoka ni mbali.
Yes. Mungu ni mwema.
Juu si kiumbe cha kawaida na ambacho amebebeshwa.
Daktari ametusaidia sana.
Asante daktari. Umetusaidia huyu mtoto wetu akapona.
Uko sawa sasa daktari?
Sasa hivi naona imetoka yote.
Amepona.
Mm.
Na venye imetoka pia tumbo yake inaenda kuacha kumuuma.
Mm.
Sasa hivi naweza nikampea muda aende awaoge, abadilishe.
Mm.
Mambo kama hayo sasa hivi yamekwisha. Na ndio nilikuambia kwamba leo uko kwa ratiba na lazima nikutoe katika hiyo hali, na singetoka hapa kabla sijakusaidia kulingana na vile nilikuwa nimeelekezwa na Roho.
Amen.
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 So kwa saa hii at least naona damu imemaliza kumwagika yote. Nikiangalia katika kioo changu hakuna damu yoyote ambayo imebaki. Unaweza enda uoge ndiposa uvae manguo zako.
Atakuwa na nguvu ya kufika.
Yeye hana maumivu hata kidogo.
Mm.
Maumivu ilikuwa ni hiyo tumbo, ilikuwa inamuuma ndio hiyo damu imwagike.
Mm. Okay.
Lakini kutembea nayo atatembea, nguvu zake ako nazo, ako tu sawa. Juu sasa hivi venye damu imemaliza kumwagika, hata nikiangalia katika kioo changu naona pia tumbo imeacha kumuuma.
Amen. Mm. Mm.
Ama saa hii unasikia maumivu ya tumbo? Imeisha. Juu mimi nikiangalia katika kioo changu naona hauna maumivu yoyote ya tumbo.
Nimepona. Nimepona.
At least juu hiyo ndio jambo na ambayo.
Na hii maji ingine ataitumia aje daktari?
Hiyo maji mengine utaiweka kwa chupa, usiache mahali hapa. Enda nayo uitumie kuoga kwa siku 7. Uko unaweka maji yenye unaoga nayo, kama ni warm ama ni baridi, ni wewe ndio unataka yenye unaoga, alafu unachanganya na hii yenye ni ya utakaso, na umake sure kwamba hii maji ya utakaso haisiishe kabla siku 7. Umake sure umeigawanya imeisha kwa siku 7. Juu ni kidogo tu unachanganya na maji yenye unaoga nayo. Oga kwa kawaida venye huwa unaoga kwa sabuni, uoge tu venye unaweza oga ukuwe msafi. Bora umake sure haya maji umechanganya, utumie kwa siku 7 na utanitafuta hata kunipa shukurani.
Asante daktari.
Amen.
Bado anaweza ikunywa.
Naenda kufuata maagizo venye umesema daktari.
Asikunywe yenye alikuwa akunywa amekunywa saa hii. Hii ni ya kufuata masharti. Nimesema hii usikunywe, weka kwa, na isimwagike juu ikimwagika itakugharimu sana sana sana, juu haya maji hayafai kumwagika.
Amen.
Amen.
So haya maji utayabeba vizuri, utayatumia kuoga kwa siku 7 na utanitafuta hata kunipa shukurani.
Asante
Amen.
Amen.
daktari. Naamini nimepona.
Asante daktari.
Umepona kabisa.
Ndafuata maagizo vile umesema
Asante.
Hata sasa ukienda kupima utapata kuwa uko na mimba, hakuna kabisa.
daktari.
Hakuna.
Asante daktari.
Umetoka.
Umeniondolea maumivu yake.
At least juu hata mimi hata kabla nikuje niamue kukusaidia leo hii, kabla Roho anielekeze kukusaidia, nilikuwa jana usiku nilionyeshwa venye ulikuwa unaumwa. Na ndio maana nikakuweka katika ratiba leo hii, nisikuache kama sijakusaidia.
Haki acha Mungu aitwe Mungu.
Asante Dan.
Umenisaidia daktari.
Mi daktari, mi naweza sema asante.
Umenisaidia sana. Nasema tu ni asante.
Mkono wa Mungu ni wa maana.
Wacha uzidi kubarikiwa.
Na pia Mungu ambaye alileta Angie B atusaidie, aende achukue brother yetu huko airport akuje atusaidie Angie B na daktari.
Amina.
Mimi nawashukuru, Mungu awazidishie kuwa na hiyo roho na muzidi kusaidia wengine, hata kama sisi mmetusaidia, msikuwe na roho ngumu kusaidia wengine, naye msaidie kila mtu, kila mtu apate usaidizi, na watu wajifunze kukaa upande wa Mungu na watu waachane na mambo ya giza.
Si kila mtu anafikiriria venye unafikiriria. Wewe unaona hayo mambo ya giza ni mabaya, lakini kuna mtu mwenye yeye ameweka, anaamini sana mganga, hawezi akaishi bila mganga. So mtu aishi wenye anataka, lakini bora tu tujue ama siku za mwisho tutapata Mungu na ataweza Kama ulifanya mabaya utaenda kuchomeka. Kama umefanya mazuri utaenda kufurahia maisha yako yote after life after death. So cha muhimu ni ujitengenezee mahali utakapoenda sasa hivi venye Mungu amekuweka huku ulimwenguni. Hiyo ndo jambo na ambalo naweza nikawaambia kwa saa hii.
Enda uoge Mungu. Enda uoge.
Sasa tunaweza enda na ndani ama bado tutabaki tu hapa nje daktari?
Sasa kwa saa hii ako sawa. Tumngoje.
Hapa nje kazi yenye nilikuwa nataka kufanyia hapa nje ilikuwa ni ya kumtoa hiyo hali. Ndio niliwaambia kwamba nitamtolea hayo mambo hapa kwa compound yao na bado sijakamilisha kazi yangu ndani. So tutaweza rudi ndani ndio niendeleze na kazi yangu, juu niliwaambia kwamba kazi yangu hapa kazi yangu nafanyanga kulingana na mwelekezo wa Roho.
Sawa sawa daktari.
Sasa venye amepoteza damu mingi hivi hatakuwa na shida yoyote.
Hajapoteza damu yake, hiyo ni damu ya waganga.
Hiyo ni damu ya si ya kawaida. Hiyo ni ya waganga. Hiyo ni pepo. Haikuwa ni ya kawaida.
Haikuwa ni damu yake hiyo yenye na ambayo amepoteza.
Hata venye imetoka hivi sasa amesaidika.
Ni ya pepo.
Juu kazi yangu sijaikamilisha, ndio maana nataka tukuje mahali hapa niendeleze kulingana na mwelekezo wa Roho. Sasa ndio tukimgoja aoge na aweze kuvaa manguo zake, ndiposa akuje tuendelee. Juu pia yeye anafai kukuwa na witness kila kitu chenye inaendelea.